Wadau, kumechacha, kumechacha wadau, sikilizeni taarifa nayo. Ati imagine MP wa Mukurweini ameshikwa, MP Kaguchia ameshikwa walai. Ati kwa sababu alikuwa ametishia watu jana. Alikuwa amesema kwa interview anatishia any person ambaye atavote for Ruto. Sasa kwa mkelo asubuhi ameshikwa. Ma DCI wamejaa hivi hivi da da huko side za Citizen. Unajua jana alikuwa na interview huko Citizen na alikuwa na interviewer about the upcoming elections. Manze kumechacha buda, kumechacha. Sijui unakuwaga wapi. MP ameshikwa. Sasa ati anasema if anyone who will vote for Ruto atashikwa kwa sababu ati Ruto ni one term. So unajua hii mavitu zinaendaenda hivi ati sijui one term, Ruto two term. Hiyo ndo anasema watu atashika watu wenye watavote for Ruto for two term. So yako against two term, haiko against one term, yako against two term. So the thing ambayo imefanya ashikwe ni ati kwa sababu alisema anyone who will vote for Ruto atashikwa ama ata take charge na yeye. So ameamkiwa leo asubuhi na DCI. Hata alikuwa tu asubuhi tu kawaida venye tu wanabonga after wametoka interview nini. In fact alilala huko kwa premises za RMPS huko. Alilala huko. Ati kwa sababu kuna magunzi huku nje watamtafuta. Kuna magunzi huku nje na nini ulisema hizo vitu bana. My dear friend, saa zingine tunaambiwa be careful with what we say because hata ukisema one term ama two term, the government is always ready and it has long hands. So hakuna vile utasema one term ama two term ukose answer yako. Lakini sasa walipita mpaka. Sasa mambo yake imeongelea hivyo. MP Mukurweini ya kwa DCI hizi anaongoja mashtaka baadaye hivi, kwa sababu why would you say that? Because kura kila mtu ako na maoni yake. Wewe kuna vile mimi naweza ona ni two term, lakini mimi sijasema mimi ni two term ama one term. Mimi naweza ona mimi ni one term, na kumbe wewe unaona it is two term ama one term. So there is vote, it is your own. Wewe ndio utavote na utuambie kama unaona this thing is right. Hebu text hapo kwa comment utuambie wewe unaona walifanya fiti ama it is right walimshika ama it is bad, gava imefanya vibaya kumshika. Hebu can you tell me there, because this is the news ambayo inatufikia saa hizi sisi kama Mamchi Production. Please like, share and subscribe for our channel, tufike hata 1000 subscribers tuweze kufanya vitu quality, you see, vitu quality. Unaona hata kwenye niko, by the way guys, I am a student by the way, I need some equipment, so please, sitaki hata contribution, subscribe, like and share. I will try my best to give you the trending topics. Sawa guys, I love you very much. Peace.